Kirudi kwenye swali lako la pili. Ili swali naomba watu karibia watu wote hapa msikilize na muelewe. Tunakuwaga, unajua sisi watu wa hip hop sisi ni watu ambao tunafichaga sana kauli zetu. Ukiona kauli anaitoa mtu wa hip hop ichunguze ndani mara mbili. Wewe umeniambia Roma anaacha muziki. Mimi naweza nikakuuliza wewe umeona wapi?
Kwenye statement yake ameandika Instagram.
Ameandika kwamba anaacha muziki au ameandika hii ni nyimbo yake ya mwisho?
Hii ametoa ngoma na hii ndo ngoma yake ya mwisho tokea aanze, tokea yani kuanzia alipoanza muziki.
Ya mwisho. Wewe unajuaje? Inaweza ikawa ni ngoma yake ya mwisho kipindi yuko Marekani. Au unajuaje? Inaweza ikawa ni ngoma yake ya mwisho kipindi Stamina ndo amepata mtoto. Inaweza kuwa ngoma yake ya mwisho Ivani kakua na miaka yake ile. Inaweza ikawa ngoma yake ya mwisho mtoto wake Eve sasa hivi anaanza shule. Neno ngoma ya mwisho sio kuacha. Mimi kama mimi sina taarifa hiyo kwangu mimi, ila na taarifa tu ya kuwa Roma ile ni ngoma yake ya mwisho ya kipindi chote alichokuhudumia. Kwa hiyo mambo mengine, kwa nini ya mwisho, mimi nimekutajia machache. Kwa nini ya mwisho nyinyi waandishi? Hiyo ni homework. Pambaneni na Roma, waambieni kwa nini ile ni nyimbo ya mwisho. Lakini mimi sina taarifa, mimi kama mimi sina taarifa ya Roma kuacha muziki, na ningekuwa nayo ningekuthibitishia hapa hapa. Lakini mimi nimuelewa. Kwa hiyo nilivyoona statement, I hope watu wengi walielewa, lakini watu wengi hawajaelewa vizuri. Kwa hiyo kauli inasema ni nyimbo yake ya mwisho, ila sio kaacha muziki wala hutomsikia tena. Tukirudi kwenye, imekuwa kama bahati bwana. Jana tumekuwa nominated bwana. Ni kitu kikubwa kwetu na ndo kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo kama una mashaka na Rostam basi utapata kusikia taarifa maalum ya Rostam kuvunjika au haipo tena. Hiyo itakuwa ni maalum sasa. Ukiona hujasikia basi ujue hicho kitu hakipo na mipango yetu sisi inaendelea kama kawaida. Okay.
Na swali hapo. Umesema next year tutapokea album yenye nyimbo 15.
Yeah.
Roma yuko kwenye game muda mrefu sana. Zipo collab ambazo tumevuka mipaka kidogo labda au tupo hapa hapa tu mjini?
Yeah, tena hatujavuka kikawaida. Yaani kuna nyimbo tatu zote sio ni tumevuka. Nyimbo tatu zote tumevuka. Na hiyo sio kwangu mimi tu, hata kwenye project zingine za Rostam na vitu vingine. Hatuwezi kuwa tunafanya vitu pale pale kila siku pale pale.
Yeah, sure.
Yeah. Kwa hiyo tumevuka. Tumevuka. Yaani nakutoa shaka kabisa tumevuka.
East Africa, Africa ama abroad?
Tumevuka yani Afrika kiufupi tumevuka.
Hatari.
Yeah.
Stamina, ni vigezo gani umeviangalia kumkubalia Kida OG kuingia naye mkataba au kwa kuwa tu mke wake amekubali ukaona fresh?
Sasa mke wake tu ndo nisainiwe.
Asi ndio nani? Yeye katoa sababu ni hiyo.
Ndo chanzo hicho.
Wewe sababu gani ambayo imepelekea?
Amna, mimi bahati nzuri nimekuwa kwenye game kwa kipindi kirefu, mwaka wa 11 sasa hivi. Nipo ndani ya industry, kwa hiyo nina uzoefu na kufanya kazi na watu, sijui unanielewa. Kwa hiyo bahati nzuri Akida alivyokuja hakuja kama mshabiki. Yeye alikuja kama mfanyabiashara, hakuja kama shabiki. Hii swala la mke wake kufuatilia kazi zangu, yes obvious, najua mke wake ni shabiki yangu, najua na yeye mwenyewe pia baada ya hivyo naye ameanza kuwa shabiki yangu. Kwa hiyo tulivyokuja kukaa mezani kulikuwa kuna mambo ya mke wangu sijui anakufagilia. Mezani kulikuwa kuna mikataba, yeye anaweka nini, mimi naweka nini. Sasa hapo tunaingia kwenye biashara sasa. Kwa hiyo sasa hivi Akida ni business partner wangu, sio kwa sababu ya ushabiki wala nini. Vitu ambavyo mimi naviangalia kabisa kwenye ukubwa ni kutoka step moja kwenda step nyingine. Unajua kusainiwa, kusema Akida kanipa gari sijui nyumba, mimi kwangu mimi naona hivyo ni vitu vya kawaida tu. Siwezi kuja kusema bwana nimepewa sijui nini na nini na nini na nini, japo ni favor, ni vitu vikubwa ambavyo ni kawaida, yani kwenye kila management lazima ufanye. Mimi naangalia anaweka nini kwenye muziki wangu ili nitoke sehemu moja niende sehemu nyingine, na nimeona kweli natoka moja naenda 10. Kwa hiyo naona kabisa movements, kuna vitu ambavyo labda mimi nashindwa kuvifanya at a time kipindi cha nyuma, lakini sasa hivi navifanya on time. Kwa hiyo na lengo ni kupush kwenda mbali zaidi na kuipeleka game ya Stamina sasa mbali zaidi na pale ilipokuwa imeishia.